Ahlan wa sahlan wa marhaba. Watazamaji, kwa majina naitwa Saka, mwalimu mchambuzi wa vitabu. Na leo nimekubebea mambo murwa kabisa kutoka kwa Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Na bila kupoteza wakati, leo tutaangazia katika hadithi ya Huruba ya Maisha. Na katika Huruba ya Maisha ilianza namna hii. Utulivu wa mazingira niliyokuwemo ulikuwa umenisaulisha mpito wa wakati. Hivyo simu ilipokiriza na kuona kwamba aliyekuwa anapiga ni Mama Masi, nilipokea kwa kasi ya mama aliyechupa nje ili kumfuata mtoto mtundu asiyefahamu hatari iliyoko barabarani anakokimbilia. Kwani huji? Aliuliza Mama Masi. Naja, nakamilisha shughuli ndogo hapa kisha nianze safari, nilisema kabla hajanikatiza. Saa ngapi? Wajua mtoto angali anakusubiri. Mtoto atalala. Hilo la mtoto kulala liliniguza. Nilikata simu na kuangalia saa, saa 8 kasorobo. Nilizima tarakilishi na baada ya kuhakikisha funguo za gari na funguo za ofisi zipo, nikaamua kufunga mlango wa ofisi, na kuelekea maegeshoni. Stop.
Hii nini?
Bado nanichukua.
Hii ni huko ninachi.